Hii ni miongoni mwa zile zinazojiri kutokea katika maeneo mbalimbali, na sasa hivi ni katika viunga vya kimichezo tukitazama taarifa na update mbalimbali ambazo zinajiri kupitia katika upande mzima wa kimichezo kwa uzuri kabisa. Sasa ninayo hii kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye tunamfahamu kama rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba. Yeye ameweka tweet yake kupitia ukurasa wake wa Twitter akiandika kwa lugha ya Kiingereza, nami nianze kuisoma kwa lugha hiyo ya Kiingereza na kile ambacho amekiandika. Mo Dewji ameandika, if Simba is to compete with the 5 top clubs in Africa and have a shot at winning the Africa Champions League, the management has to come up with an innovative plan to raise revenue. Yaani akimaanisha kuwa kama Simba inataka kushindana vilabu tano bora Afrika na ina dhamira ya kushinda ligi ya mabingwa, uongozi unatakiwa kuja na mpango bunifu wa kuongeza mapato. Mo Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, ndivyo ambavyo ameweka andiko lake na tweet yake. Ni kwamba ameamua sasa kueleza ukweli na kuweza kuzungumza kila kitu na uwazi kwamba mambo haya si rahisi, pasina kipato, pasina uchumi imara hauwezi kufanikiwa. Na hii ni kauli ambayo ina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia vilabu ambavyo vinafanikiwa kama ambavyo ilifanikiwa TV Mazembe ilikuwa na uchumi mzuri, lakini pia Al Ahly ukiwazungumzia Wydad Casablanca, vilabu vya Morocco ni vilabu ambavyo vina uchumi mzuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja kauli ya Mo Dewji inaendana na kweli, lakini je, kwa nini ameamua kusema hivi wakati huu na kwa nini ameamua kusema hivi wakati huu ambapo ni tuseme kwamba ametoka hadharani na kuweza kusema hivi? Kwa nini asingeweza kuyasemea ndani na kuweza kuyazungumza ama kuwashauri viongozi huko ndani? Lakini wakati mwingine michango kama hii ni vyema na ni muhimu kuweza kutolewa kama sehemu ya kukumbushana majukumu na kipi ambacho cha kufanya na kuambizana ukweli kwamba mambo haya si rahisi. Hivi ndivyo ambavyo ameandika Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter, na mimi nimeamua nikujuze maoni yako ni yapi kuhusiana na hiyo, niandikie hapo comment yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Top Scorer, futa jina langu nambari 7 mgongoni, Ibn Richards, na hii ni Uhondo TV.